Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaitwa Nabii Vaileth kutoka Tanzania. Leo nimetembelea India katika kituo cha Nabii Vaileth. Ninawasalimu na ninawapenda wote, mbarikiwe sana. Huu ni mwaka wa Bwana, wa kumwona Bwana akitenda maajabu, wa kumwona Mungu akifungua milango, maana ni mwaka aliyouchagua. Vitu vyote ambavyo vilivyofungwa Bwana anakwenda kuvifungua. Yeyote atakayemtumainia Bwana wala hatoaibika, kwa maana Bwana yuko katika maisha yetu kila itwapo leo. Ninawapenda. Japo leo nimeshiriki ibada huku, sikushiriki Tanzania, lakini ninaamini kwa Mungu kwamba mahali popote Mungu anapatikana, mahali popote, kwa makabila yoyote, kwa lugha yoyote, Mungu anapatikana. Ninawasalimu sana na ninawapenda. Mungu hawabariki. Ukimshika Mungu utamuona, maana Bwana anapenda wale wamchao. Na tumche Mungu bila kukoma, manake baraka zake ziko mikononi mwetu. Maana Mungu akisema ndio, nani asemaye sio? Ni yeye tu peke yake Mungu anayetuvusha, anayetufanya tupate kila kitu.
Yes. Ndio.
Maana vitu, dhahabu niko kwa Mungu.
Sawa kabisa.
Usipotenda dhambi, ukimtata sheria za Mungu, kila kitu kitakuwa juu yako na kila kitu Mungu atatupatia.
Amen.
Kwa hiyo napenda kuambia, napenda kuwashauri kwamba mfuate Mungu sana, maana Mungu ndio kimbilio letu.
Amen. Amen.
Hutomkimbilia mwanadamu, mwanadamu atabadilika, mwanadamu atakuacha. Lakini mtegemee Mungu katika kila jambo. Tegemee Mungu katika maisha yako na watoto wako na uzao wako. Yoyote unaona unahangaika kwa mapito mbalimbali, suluhisho ni Mungu tu.
Amen.
Mwanadamu hatakuweza kukupeleka popote, hana mbingu ya kukupeleka.
Hallelujah.
Mungu peke yake ndio atakupeleka.
Amen.
Mungu peke yake atakuvusha. Tuna mahitaji mbalimbali, tunatamani kupata vitu mbalimbali. Vitu hivyo ni vya kwetu, maana Bwana alisema kila kitu ni cha kwetu, mali ni zetu, dhahabu ni zetu.
Hallelujah.
Kwa hiyo chochote unachokiamini, unachokitaka, mfuate Mungu, mlilie Mungu, kimbilio la Mungu.
Amen.
Mungu atakupa baraka ambayo wewe uliona kwamba kwa sasa mimi imeshindikana. Ukihitaji mtoto, wapo kwa Mungu.
Yes.
Ukihitaji maisha mazuri, yapo kwa Mungu.
Amen.
Ukihitaji baraka zinatoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Hakika Mungu haitawai wala achelewe.
Yes.
Wakati wa Mungu ni sasa.
Ndio.
Huu mwaka, yeyote aliyekuwa na matumaini, yeyote aliyekuwa na jambo ambalo anaona gumu, mwaka huu anakwenda kumwona Mungu, mwaka huu anakwenda kupata zile baraka, kwa sababu Mungu aliposema huu mwaka ni mwaka ameuteua, ni mwaka aliyouchagua.
Amen.
Na kuambia ndugu yangu, kama Mungu ameuchagua mwaka huu ni mwaka wake, basi kila kitu chako kilichokuwa kiendi, mpenda mbele za Mungu, sababu ni mwaka wa Mungu aliyouchagua, utapata mafanikio yote.
Hallelujah. Amen.
Yoyote anayehitaji kitu chochote amfuate Mungu.
Amen.
Mbarikiwe sana, ninawasalimu katika jina la Bwana. Tuko pamoja, tuko pamoja kiimani, kiroho, maana sisi ni roho hai. Kwa hiyo tupo pamoja kwa kila kitu katika jambo linalompendeza Mungu. Baraka, pokeeni baraka, pokeeni uzima, pokeeni kibali, maana mtumishi wa Mungu wa unabii wa Bwana akitamka neno litatokea kama unavyoamini. Mwamini Mungu, Mungu ndo suluhisho.
Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu Nabii Vaileth. Hapa tuko India, karibu sana, pole na safari. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana.
Amina, nasema asante kwa siku njema hii ya kuja India na kuja kutangaza neno la Mungu. Ninashukuru na nina furaha kwamba Mungu wangu si Mungu wa kiwango cha chini, ni Mungu ambaye anakupandisha kiwango mpaka kiwango.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo jema, ninamshukuru Mungu sana. Ninasema Mungu asante. Hii ni hatua imefikia hatua ya kwanza. Najua kuna hatua nyingi zitafika zaidi ya hii.
Hallelujah. Hallelujah.
Mbarikiwe sana, na niko India sasa kwa ajili ya huduma.
Yes, niseme mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Nabii Vaileth. Niseme karibu sana, karibu sana tena katika kipindi hiki cha niseme ni kipindi hiki cha Nabii Knowledge and Civilization. Niseme namshukuru Mungu sana kwa muda huu. Mimi niseme hapo ulipo, kabla yote tumshukuru Mungu, tunasema asante kwa maana Mungu anaweza. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, na ametupa uhai huu.
Lakini kama mtumishi alivyosema, leo ametutembelea katika hapa, tuko India maeneo hapa. Lakini nasema umbali si tatizo. Unaweza kama changamoto, unahitaji maombi na nini online, unaweza kupiga simu ukapiga muda wote kwa WhatsApp, tukaongea ukaongea nabii, na sio hivyo tu, ukaombewa na Mungu atafanya jambo. Mimi niseme karibu sana, stay tuned. Aliposema mtumishi wa Mungu kwamba waaminini, Biblia inavyosema waamini manabii, mnapomwamini waamini maana yake waamini manabii wa Bwana. Niseme kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20, tusome hapo muangalie habari ya kuamini watumishi wa Mungu walio kweli, watumishi wa Mungu. Mambo ya Nyakati ya pili, Mambo ya Nyakati ya pili 20, Biblia tusome hapa inasema nini hapa? Inasema nini? Mambo ya Nyakati ya wa pili sura ya 20 mstari wa 20 unasema hivi. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati mtumishi wa Mungu Yehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana." Sikia, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake. Sikia, waaminini manabii wake, ndiyo mtakavyofanikiwa. Ndiyo mtakavyofanikiwa. Anasema naye alipokwisha kufanya shauri hilo, watu wakaweka wale wakamwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wake. Sikia, anasema waamini Mungu, Bwana Mungu, anasema ndivyo mtavyoamini watumishi ambao ni manabii wa kweli, na ndio hivyo anasema nanyi mtafanikiwa. Mimi niseme usiogope, umbali si tatizo. Yuko leo India, lakini wewe uko Tanzania, uliweko si wapi Kenya, uliweko Australia, uliweko Marekani, ukapiga simu ukaongea kwa namba ya simu ya WhatsApp, ukapiga simu tukaongea na wewe, tukakupa ushauri, nabii wa mtu Mungu yuko hapa. Mimi niseme asante sana, asante sana. Hapo niseme stay tuned, usiondoke.